Video ya leo nataka tuongee juu ya ma president aspirants wa Kenya, alafu kidogo tujaribu kuangalia nani labda atakuwa our next president. Katika ile race ya kuwa president tumekuwa na very few candidates. Kwanza tuna Bwana Uhuru Kenyatta akuwa na Jubilee TNA. Tuko na Bwana Raila Odinga akuwa na ODM. Tuko na Martha Karua akuwa na NARC Kenya. Tuna Peter Kenneth akuwa na Kenya National Congress. Tuna Kiyiapi, alafu nadhani bado tulikuwa na Kimenchu. So sasa hao ndo ma aspirant wa Kenya. On that March wa Kenya watachagua ni nani ambaye anafaa kulead hii country. But kwenye hii hesabu ya hao ma aspirants, there's only one factor ambayo ina determine who will be the next president of Kenya. Na whether you like it or not, ignore it or not, hii link ni ya Baba Moi. Mtu ambaye Moi alisema anaweza kuwa president ndo atakuwa president. Kidogo ukiangalia kama unajua historia ya Moi, Kenyatta, Uhuru Kenyatta alikuwa anafaa kumiliki uongozi kutoka kwa Moi kwenye mwaka wa 2002. Uhuru Kenyatta ndo akaweza kushindwa na Mwai Kibaki ambaye ndo president wetu saa hizi. Alafu kwenye huo mwaka bado Raila Odinga alikuwa kwenye chama cha KANU na Raila pia alikuwa kwa line ya kuwa president wa Kenya. Na as sad as it can be, uongozi wa Kenya utakuwa uongozi wa watoto wa watu ambao waliweza kutawala Kenya bado mpaka hii era 50 years after independence. Uongozi wetu bado mpaka wa leo tunaongozwa na familia fulani. Ukiangalia katika ulingo wetu wa kisiasa, the Mois, the Kenyattas, the Odingas, the Mudavadis, hizo ni majina zimezunguka bunge. Kuna zile majina katika ulingo wa siasa wa Kenya, wale wakisha kusupport ama wakisha kuwa contestants ndo watashinda. Right now ukiangalia vizuri, kama tunataka kuchagua mtu ambaye anaweza endeleza Kenya, tuna mtu kama Peter Kenneth, tuna mtu kama Kiyiapi. Kwangu mimi, hao ndo watu ambao if Kenyans really want new leadership, kama Wakenya wanataka ku kickstart a new kind of leadership ambaye itaondoa mwananchi wa kawaida, the Wanjikos of this nation, kwenye poverty wapeleke to the next level, hao ndo watu tunafaa kuwa tukichagua. But sisi huchagua wale watu ambao wamejitokeza, na wakishajitokeza tunaangaliaga the famous names, na ndio sababu unakuta saa hizi tunaweza pigana, tukipigana ati Uhuru ama Raila awe presidents, but hao watu hawatujali sisi, so they are not even worth our fights. But hiyo ndo kitu iko. The day Kenyans want to support the reality, the day Kenyans want to support Kenya to move to the next level, they know who to vote for. But for the time being, every Kenyan feels very comfortable kwenye their tribal cocoons and support their tribal kings to be presidents. I don't know how that works. Manake nikiangalia kaa saa hizi Kibaki is a Kikuyu in terms of tribal. Alafu tuna Kikuyu IDPs hajawasaidia. So to me, nikiangalia vizuri naona tribe ni kitu ambao tu politicians want to use it kupata ile kiti.
But tribe is not really a factor. So it's a little bit sad kuwa Kenya ita end up na either Uhuru ama Raila Odinga as a president. And these are people who don't care for me and you and the Wanjikos of these nations. But who do you blame? You can blame Uhuru, you can blame Odinga. I blame the people. Manake, I believe people have the power to change. People have the power to select who they want. But at the same time, people are very comfortable with tribal kings. So by the end of the day, we just end up with a tribal king. Kidogo, how do we change this? Civic education. Serikali yetu ya Kenya, civic education, zero. Ukipatia marks, zero. Ukabila ndo huo. How do we change Kenya vile iko to a Kenya that wanachaguana kwa kuangalia the kind of leaders who can develop this nation? Ni civic education too, but gava care of the rich who still want to exploit the poor, hawataki that solution. So problem zetu zitaendelea tu kupile. Unemployment ndo hiyo imekuwa the largest employer. Population ndo hiyo bado tuna grow. Where are we taking this nation? Hii nation tunaipeleka wapi? Mazee, the future looks bad. The future looks bad. And every Kenyan anafaa kuangalia Kenya vizuri, aone mahali tunaelekea. Hatuendi mahali poa. Hakuna population kwa the world ambaye inaongezeka na employment inaenda down that end up well. The only way we can change this ni electing leaders that can perform. And I'm not sure that we're doing that in 2013. So it's gonna be another 5 years za shida. And then after 5 years, we'll be 50 million. Unemployment itakuwa 70% of 50 million. That means crime. Where are we ending, unajua? But who do we blame? We blame our selfishness. Manake, we had everything to change this nation, but we felt very comfortable to our tribes, care of leaders. We end up like that. But all is not all. So kwenye hii video nataka kuaja, more proactiveness. Tujaribu kufight, tujaribu kuask for this, all right, na kila kitu, and see how it ends. But so far, 2013 is just another sad story. I don't know whether you guys feel. Don't prove me wrong. Prove me wrong after 5 years, after 2013. Uniambie labda sikuwa naongea ukweli. But to me, it's a really sad thing that Kenya will end up with just another barbaric leaders that don't really care about us. But hii nchi ni yetu, the 49 million poor people hao ndo wa Kenya. And if they believe we can change, whether 2013 ama 2017 tunaweza change. Power is on us. Tupendane. Mungu aibariki Kenya. Kenya milele. Peace, love and harmony.